Sasa tunaambiwa huyu jamaa yeye anawakamata watu wote. Ninataka nikuonyeshe vile amekamata watu. Kama tungekuwa na sauti tungesikiliza haya maneno, lakini kwa sababu hatuna sauti, wacha tuende mahali ambapo ninataka nikuonyeshe vile ambavyo amenyakua watu. Unaona hawa Waislamu tayari washaenda, usigojee ati wataenda kesho, washaenda, wamebaki tu hapa kukuja kutetea muhadhara hapa. Ara ni mmoja na mtume wake, lakini huyu jamaa ashabeba viongozi wao, ashawabeba, na saa hii wameshakubaliana wanaanzisha dini moja, ambaye dini hiyo moja itakuwa na siku moja ya kuabudu na kutakuwa na serikali moja duniani hivi karibuni. Ni sauti ya kule ningekuwekea. Wanaanzisha kanisa ambalo Waislamu watakuwa ndani na Wakristo watakuwa ndani, lakini litaanzishiwa wapi? Viongozi ndio watakaa. Ndio naona huyu jamaa, na ninaomba uandike, Waislamu wakati wanapoenda kwa msikiti huwa wanatoa viatu wanaweka hapo nje. Naomba uandike hivi, Pope in the mosque, yani Pope akiwa msikitini yeye hatoagi kiatu, anaigiaga na kiatu kwa sababu ni kwake, ashabeba. Andika hivyo uniambie kama amewahi toa. Huyu si kanisa, msikiti. Akiingia kwa msikiti, wewe andika kwa YouTube akiwa ndani ya msikiti, uniambie kama anatoaga. Hatoagi kwa sababu ni kwake. Unaona, wananyenyekea, yeye ni mdosi wao. Huyo ndiye mwenye dini zote. Huyo vile unavyoona hivyo, huyu unaona huyu vile unavyoona, na kwa Biblia anaitwa chairman of the devil. Kwa hivyo shetani amemtuma yeye. Angalia vile amepigiwa dene, unaona? Angalia vile ndio Biblia inamuita mzee mwenye kuheshimiwa. Angalia, unaona, na wanavaaga hizo rangi, unaona hizo rangi, na ndio mwanamke yule nilikwambia wa pale juu, na yeye anavaaga hiyo rangi, unaona. Sasa wacha nikuonyeshe, ndio huyu, unaona, Pope in Turkey, unaona, ako kwa msikiti, unaona. Ada angalia kama hiyo ametoa viatu na anagojewa kabisa. Ndio nakwambia hivi, unaona. Sasa wacha niwaambie, kama kuna Waislamu watakubali tuingie kwa hall, na hapo hakuna cha kusema ati ni mjadala, ni fact. Tutumie fact. Kwanza tuanzie Mtume Muhammad kuzaliwa kwake, alafu alipoenda katika pango la Hira ambapo Waislamu wote wanakubali, hapo ndio alipata wahai, akaambiwa ikla. Kulingana na Waislamu wanasema malaika Gabrieli ndiye aliyemtokea kwenye pango la Hira. Lakini baada ya kutoka kwenye pango la Hira, kuna mke wake ambaye alikuwa anaitwa Khadija, ambaye alikuwa na kasini yake alikuwa anaitwa Waraka bin Nafai. Sasa Waislamu naomba waniambie, Waraka bin Nafai alikuwa wa kanisa gani? Alikuwa Mkatoliki. Kwa hivyo alikuwa ni jesusi, alikuwa ametumwa kutoka Vatican aende Waarabuni akaanzishe dini. Kwa hivyo dini hiyo, ninaomba hiyo, wacha niachie hapo, lakini wacha niwaambie, kama hamutasoma mtabaki tu kukaa kwa msikiti, kumbe jamaa aliwabeba kitabu. Mtabaki kanisa, kumbe jamaa aliwabeba kitambo. Yeye ninakuambia, yeye shetani ni ndiye chairman. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote linahitajika kwenda kwa dini zote duniani, yeye ndiye anapewa. Alafu yeye anatumana dunia yote ikubali, na anatumia mamlaka, anatumia mamlaka. Ukikataa unaondoka duniani. Akisema we ndugu yangu, akimaliza we hauko. Huyu akufanye ye huyu, na ako na mtu wa mkono, na mtu wake wa mkono yeye ndiye superpower mpaka Yesu arudi.
Huyu jamaa ukimkosea, ukose kumuinamia, muulize Gaddafi. Atakwambia kwa nini Gaddafi hatuko na yeye. Gaddafi, kama kuna rais ambaye alipenda nchi yake, na kama angekuwa hai leo, watu wake wangekuwa wanakaa maisha ya kitajiri, ni Rais Gaddafi. Ondoa, weka dini kando. Tukiongelea kuhusu mfalme mwenye anapenda watu wake, Gaddafi alikuwa one na Magufuli alikuwa one. Lakini Gaddafi walimwekelea ni gaidi. Gaddafi hakuwa gaidi. Gaddafi hata kama alikuwa Muislamu, alikuwa si gaidi. Yeye Gaddafi alipenda watu wake na alipenda dini yake ambayo ilikuwa ni Uislamu. Yeye hakukuwa amefunuliwa kupita hapo. Lakini baadaye Gaddafi alikataa kuinamia hawa watu. Alikataa kuinamia huyu jamaa. Jamaa akamtuma mtu anaitwa Marekani. Biblia inasema mnyama wa kwanza, kuna mnyama anafanana mwanakondoo lakini anaogea kama joka. Huyu anaitwa Marekani. Huyu sasa, mtu yoyote ambaye ni wa kiserikali ambaye amejipiga kifua anataka kupigana na yeye, anatuma Marekani. Ni mtu wa mkono. Enda ondoa huyo mtu, kwa sababu yeye anajifanya yeye ni Mungu, hawezi kuchukua bunduki. Lakini mtu wa mkono wake yeye ndiye ana bunduki na yeye ndiye superpower. Usicheze na Marekani. Unaona hawa watu ambao wanajiita Korea, wacha nikuambie, ni vile tu wanaangaliwa tu na macho tu ambaye nyinyi wakiambiwa saa hawatamaliza dakika mbili. Usicheze na Biblia ndio inasema yule ambaye ni superpower ni Marekani, ambaye anapewa nguvu na huyu. Ama nikusomee Ufunuo 13 mstari wa 11, anatoa nguvu zake kwa Ulaya. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza pigana na Marekani na hakuna mtu anaweza pigana na Ulaya. Hakuna. Kama wale watu ambao wanadai, na ndio unaona vita ya Urusi na Ukraine, huyu jamaa ndiye amepanga. Huyu jamaa ndiye ametengeneza hiyo vita ya Ukraine na Urusi, ambaye iko na ajenda itakuja kupitisha. Unaona saa hii wako katika harakati ya kuweka kitu moja, one world order na one world religion. Hiyo ndio kitu wanatafuta. Sasa wakati watakapopigana, nilikuambia vita itakapoingia Ugiriki, kwa sababu Ugiriki iko katika NATO, nataka nikwambie itakuwa third world war na itakuwa inapigana na nuclear, haitaenda miezi mbili, lakini hiyo miezi mbili mtakuwa mmepata adabu. Vita itakuwa hapa Kenya hapa, lakini kama saa hii unaambiwa kuna vitu ambavyo havionekani juu ya Urusi wanapigana, na wakati kuwa ni third world war. Ndio nakwambia wewe, kama una shamba nyumbani, enda lima, enda jenga. Huku tauni hii haitakalika. Unaona hii tauni hii itakalika hii. Wale watu wako na shamba kule mjini, enda chimba maji, enda jenga kanyumba kako, anza kulima, kwa sababu kuna siku utategemea kile unatoa kwa shamba. Utakuwa na milioni na hautapata uga kwa duka. Unaona vile mlizunguka kutafuta mafuta. Wewe umewahi kusikia umewahi kufikiria kuna mtu ambaye ana gari ambaye utampata akiwa na kibuyu akienda kutafuta mafuta? Umewahi kufikiria? Kuna siku mliwaona wakiweka gari kando wakaenda na kibuyu. Tena walikuwa wanakaa usiku na mchana bila mafuta. Sasa hiyo ilikuwa kiojo kuambiwa kuna kitu inakuja. Hiyo ilikuwa ni kio. Mambo bado. Huyu jamaa anajipanga, lakini yule ambaye anampanga ni shetani. Shetani ndiye anamwambia tutafanya hivi, tutafanya hivi. Lakini yeye ni mtu tu anaweza okoka. Lakini kiti chake kiwezi okoka. Hata saa hii yeye akasema leo nimejiuzuru, huyu hatalala kama hajauawa. Aseme nimejiuzuru hapo. Hakuna kujiuzuru hapo. Unaona eh? Unaingia mwenyewe. Sasa yeye anakaa na viongozi wa dini. Sasa Waislamu wanasema hapana. Oh, unajua dede, unajua dede. Ni huku tu huku Likoni ndio mnasema. Lakini viongozi wenu waliendaka kitambo na wakasaini. Unaona? Angalia.
Wacha tu wachane na hawa. Hawa siku yao itafika. Mambo bado. Sasa kuna wale ambao walikuwa wanasema sisi ni Wasabato. Sasa hapa huu ni mkutano ambao ulikuwa ni mkutano wa climate change. Walikuwa wamekaa na hii climate change ndio itajificha wakileta bajeti zao, watajificha kwa climate change. Ndio naona Ruto anaipigia debe usiku na mchana. Hiyo ndio inampea. Sasa angalia, usifikiri hii ni video, kulikuwa hivi. Huyu ndiye amekuja kuongea, amekuja mwenye kuongea kwa mkutano wa climate change, ndio huyo. Ni sauti hatuna. Utasoma pale chini vile anaongea. Soma hapo chini utaona vile naongea. You okay? You need a minute? Hapana, kuru kuru. Alafu sema okay. Alafu anachukua anasema, wanasema wanyama hawa walikuwa wanaongea. Walikuwa wanaitwa dinosaur. Wanasema wanyama hawa walikuweko duniani na walikuwa wanaongea, lakini kwa sababu ya climate change walipotea, ama climate ikawafanya wakakuwa wadogo sana. Sasa huyu sijui walitoa wapi, wakaleta hiyo siku, akawaambia hivi, and let me tell you, and you kid of thing. Sasa unasoma hapo, mambo yanaenda kinyume. And then he was anasema in 70 minutes hawa wote. Kwa sababu gani? Wataona hapo, kwa sababu ya climate change. Hapo utaona ametaja kwa sababu ya climate change hapo, anasema climate disaster ndio imesababisha, yani kunakuwa na mafuriko, kunakuwa na tsunami, na Yesu alisema siku za mwisho kutakuwa na matetemeko ya ardhi. Haya mambo yote yanahakikisha ni siku za mwisho, wao wanasema ni climate change. Unaona? Si ati ukweli. Hiyo ni ukweli. Mimi nilikwambia mimi mkutano yangu naweka hewani. Nani amesema muende msikitini? Nakwambia hata msikitini kumebebwa, alafu unasema uende msikitini. Kuna kanisa moja tu ambalo halijabebwa, kanisa la Mungu la kweli ambalo linasimamia ukweli hata kwa kufa. Lakini tukiangalia kwa majina yenye wameandika kwa nyumba hiyo, hatuwezi kuliona, haliwezi kuonekana. Ni watu ambao Biblia inasema kanisa la Mungu ni watu washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hiyo ndio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ni watu, si Great Cathedral, si nyumba, ni watu. Na Yesu anasema walipo wawili au watatu. Kwa hivyo si lazima wakuwe 10. Wakiwa watatu na wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu, Mungu akiwa mbinguni anasema hili ni kanisa langu.